Okay, kwa story kamili it's Refresh once again, na leo ni Refresh exclusive kabisa na 20% miongoni mwa wasanii wa kitambo sana ambaye tuna miss kwenye industry ya muziki kwa sababu haonekani, hasikiki, amekuwa kimya kwa muda mrefu. Tuna mengi sana ya kuzungumza naye siku ya leo, ndio maana tumekuandalia hii package exclusive kabisa kwa ajili yake ili kuweza kumsikiliza vingi ambavyo amezungumza kuhusiana na muziki wake, kuhusiana na ukimya wake. As you know, amekuwa kimya kwa muda mrefu kwenye muziki, lakini hivi tunavyozungumza ameachia kazi yake kuhusiana na masuala ya corona katika kipindi hichi ambacho dunia ina face janga kubwa la corona. Lakini pia aside from that, ametujuza mengi kuhusiana na yeye anapoishi, kwa nini alikimbia mjini, kwa sababu kuna kipindi tumesikia story kwamba hayupo tena hapa town, alirudi kwao.
Sijakimbia mjini bali nilikuwa niko nyumbani kwetu ambako nimezaliwa. Yeah. Kuna nafasi ya mtu fulani niliamua kuikaimu kwa muda fulani. Yeah.
Unamaanisha nini? Kuna mikoba mzee wangu ya uganga ulikuwa unabidi uiendeleze au?
Hapana. Pengine, lakini sio vitu ambavyo jamii inapenda kujua. Cha msingi ni kwamba kule wanachotakiwa kujua kwamba aliondoka mzee ambaye yeye ni kichwa cha familia. Kwa wakati ule niliona kwamba sio vizuri kukaa mbali na familia kwa wakati kama ule. Yeah, hii ilikuwa ni sababu ya kwanza. Kwa hiyo nilijaribu kwenda kukava au kukaimu nafasi ya mzee kwa muda ili mradi mpaka familia itakapojielewa au itakapozoea ile hali na kuikubali, nitarudi kufanya kazi zangu. Yeah. Pengine kama ingekuwa Kimanzichana sio mbali, kule ni sehemu nzuri sana kunifaa kwa sababu mi napenda sehemu quiet, sehemu yenye utulivu, sehemu ambayo nina uhakika ndio ambayo kuna udongo uliotengeneza kiumbe hiki hapa. Lakini kwa sababu ya umbali wa kule na connection za usafiri mpaka kufika huku, inakuwa ni tabu kuja kuuzuru mziki endapo kama nitakuwa nataka sasa kujikita kwenye mziki kama zamani. Kwa hivyo sasa hivi nimeshachukua ghetto, lakini sio Sinza. Yeah, nimechukua ghetto huko chini Gongo la Mboto, lakini na mpango wa kusogea tena. Nafikiri wiki ijayo nitasogea town, nitakuwa Kinondoni.
Lakini pia aside from that, katueleza kuhusiana na zile tuzo zake 5 ambazo alifanikiwa kuzichukua kupitia tuzo za Tanzania Music Awards, ambazo inasemekana stori za chini ni kwamba aliziuza ili kuweza kupata kipato kwa sababu hali ilikuwa ngumu.
Zile tuzo
Umeenda kupima chuma chakavu.
hapana, utakuwa ni uchizi, kwa sababu sio tu ilikuwa ni thamani au ni thamani kwangu, lakini pia imeingia moja kwa moja kwenye historia yangu na kumbukumbu zangu muhimu. Yeah, hivyo tu inatosha, kwa sababu watu wameona thamani ya kazi yangu wakaamua kunipa zawadi. Sidhani kwamba nishawahi kukutana na shida ya kuweza hata kufikiria swala hilo. Yeah.
Unataka kuniambia yale machuma yako wapi yale? Umehifadhi wapi?
Yapo Kimanzi.
Hapo Kimanzichana yale machuma.
Zile ni tuzo mzee, machuma yanapita barabarani, machuma yanatengenezewa minara nini, lakini zile tuzo zipo Kimanzi, sehemu maalum ambayo inatunzia kumbukumbu zangu. Yeah.
Waswahili wa mambo wanasema yanakutesa zile tuzo. Kila ukiziona hivi unakumbuka mbali kabisa.
Unajua watu hawajui tu, mimi hata kufikiria kwamba eti ipo siku nitakuja kupata tuzo nilikuwa sijawahi kufikiria. Ila ninachojua mimi nikikutana na daftari naliinamia vizuri, naandika sana. Yeah. Na lengo la kuandika ni kumkomboa mtu kifikra, sio kwa ajili ya kupata tu tuzo au sifa mtaani. Kwa hiyo kama sikuwa na sifa mtaani, nitaanzaje kukumbuka mbali? Kama sijafika mwisho wa safari, nitaanzaje kugeuka nyuma? Safari bado inaendelea. Ziko tuzo nyingine wajiandae nazo watu kuziona kwenye upande wa filamu, kwenye upande wa muziki, yeah. Na sio za ndani tu, hata za nje. Yeah.
Ila tuachane na yote hayo 20, tuzungumze yale ambayo yanazungumzwa kitaani ili tuweze kupata jibu kamili kutoka kwako ambaye ni mhusika. Yaliyomo mengi yanayozungumzwa kitaani, tunasikia tukikaa vijiweni, tukirudi mitandaoni tunaviona, ni kwamba sababu kubwa ya 20% Kugota, naweza nikasema, kwenye music career yake ni kutokana na utovu wa nidhamu. Yaani wengi wanadai kwamba utovu wa nidhamu ndo ambao umepelekea mpaka career yako imeshuka, lakini pia ukiachana na hivyo, tuliwahi pia kupiga story na Man Walter, producer mkongwe kwenye muziki wa Bongo Flava, na kudai kuhusiana na swala hilo hilo la utovu wa nidhamu, lakini pia wa mashabiki mbalimbali. Ila pia kuna hizi story kuhusiana na wewe kukosana na media tofauti tofauti kutokana na masuala hayo ya kuwakosea adabu, kuwakosea heshima. Ndio sababu iliyopelekea mpaka wewe ukagota kwenye muziki, ukashuka in a way, ngoma zako hazisikiki and stuff like that. Sasa hebu tu summarize yote haya na utueleweshe what's really going on. Hizi story ni za kweli, kitu gani ambacho kinaendelea?
Mnyonge hana sauti, unaweza ukawa unanawa ule chako afu bado wakakupa na masharti vile vile.
Unasema
Mnyonge hana sauti, unaweza ukawa unanawa ili ule chako bado ukapangiwa masharti.
na kwenye kula chako hicho ndo yale masharti yale. Waswahili wa mambo wakatafsiri kama ni utovu wa nidhamu.
Wakati unanawa kula chako, yupo mtu atakwambia unakulaje, unanawaje, unakula mkono gani? Utamjibu vipi?
Tunahisi kama unatukosea hivi adabu mzee wetu.
Ndio hicho kilichotokea. Lakini mimi sidhani kwamba na utovu wa nidhamu, japokuwa kila mtu tabia yake hawezi kuijua wala hawezi kuiona. Tunaamini kwenye kuitwa majina fulani, alafu tunaenda kwenye kioo tunajitazama kwamba lile jina linafanana vipi na mimi. Yeah, lakini mimi kila nikijitazama kwenye kioo sijawahi kuona ni utovu wa nidhamu. Kama ni story ambayo unazisikia kwa mashabiki, mshabiki nimemkosea adabu wapi? Kama unazisikia kwa mwanamuziki mwenzangu, huyu mwanamuziki mwenzangu nimemkosea adabu wapi? Lakini kama umezisikia kwa mtu aliyewahi niliyewahi kuwa chini yake, aidha ni bosi wangu, basi ujue tulianzia kwenye maslahi. Watu wengi ambao wanakosea wenzao hawapendi kuambiwa ukweli. Mimi nafikiri hiyo ndio sababu. Mimi hakuna media niliyowahi kuikosea. Ila tu nitatolea mfano mdogo wa neno mzeya, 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 mzeya. Sijui ushawahi kulisikiaga hilo?
Mzia,
Ushawahi kusikiaga hilo? Hilo neno mzeya, mzeya lilikuwa sio tu kwenye hicho kituo kimoja cha hapa. Ilikuwa hata vituo vingine vya huko Mtwara, Masasi. Wapo watu wanataka kusema mzeya, ma presenter. Basi ilipotokea kwenye hali hiyo, basi ikafikia hatua yule mtu ambaye anawapa hizo style, yule wanayemuiga na yule anayeamini kwamba ndio ameshika kwenye upanga, ukikosana naye huyo, basi umekosana nao hadi wote watu wote huko Mtwara, Masasi. Ila kiukweli mimi sina taaluma ya utangazaji, isipokuwa kama binadamu naweza nikajua kama ningekuwa mtangazaji ningekuwa natumia staili gani kuwahoji watu, natumia staili gani kuzungumza na watu, bila kujali kwamba eti huyo mtu naye mhoji ananitegemea mimi. Kwanza hili swala la kudhani kwamba eti wenye media ni watu ambao sisi tunawategemea tu, hili swala ndio sio la kweli, si ila tu tunategemeana. Yeah. Sio kwamba eti mimi nakutegemea wewe, hapana, ila tu tunategemeana. Sasa linapofikia wakati mtu yule anayetaka kuonekana yeye tu kama yeye, ukimwambia vitu kama hivyo, hapa atasema huna adabu. Lakini ni kweli tunategemeana, si kwamba mimi peke yangu nakutegemea. Tunapeleka kazi zinakaa mezani, hazipigwi hata kusikilizwa, hazisikilizwi. Lakini ikatokea skendo, sijui 20 amepatwa na tatizo fulani nini, wao wanakuwa ni wa kwanza sana kwenye hiyo habari kuliko kwenye ile wimbo mpya. Yeah. Kwa ikatokea tu walitengeneza wenyewe zogo hilo zengwe, na zengwe lilikuja kwa sababu mimi sikuwa natumia nao na hawakuwa na sababu ya kutumia na mimi. Yeah. Mwisho wa picha yakatokea matatizo fulani Zanzibar huko. Yeah.
ilikuwaje Zanzibar?
Walinialika, nilialikwa kwenye show fulani. Ilikuwa ni ya tuzo fulani zilikuwa zinafanyika kule Zanzibar.
Shoga.
Mimi kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye nina tuzo nyingi, nikawa kama mwalikwa, lakini vile vile nilitakiwa kuperform.
Tuzo zipi hizi tuzitaje?
Sitaki kuzijua kwa sababu hata sijawahi kuzihudhuria. Nilifika pale kuanzia saa 10 mpaka saa 6 usiku nikiwa na begi langu mgongoni. Kwa hiyo niligoma hata kwenda kufanya show. Baada ya kugoma, Kumbe wao walikuwa wananitafuta yani kunichokoza ili yatokee mazito, wanipige fine au labda wanipeleke polisi.
Tatizo nini mpaka ukafikia kugoma?
Utafanya show na begi mgongoni?
Kwa maana hawakukutafutia hoteli.
Yeah.
Mzee wangu wamekuacha kwenye basi.
Hapana.
Ulikuwa na heng heng.
Na hang hang around na begi yangu.
Sasa begi si ungempa DJ?
Sasa mimi mwisho wa picha nikasema, mimi sio mwanamuziki wa level hizo.
Ungempa DJ begi,
Whatever unavyonitazama. Lakini ukienda sehemu ambazo zinajua mimi ni nani, nadhani utajua namaanisha nini. Sio wa level hizo.
walikuchukulia poa.
Yeah. Nilivyogoma ikawa wakataka kunipeleka polisi, nikamwambia mimi sitakaa polisi. Kwanza sina mkataba na mtu.
Mapene yao lakini walikupa.
Pesa wamenipa, nikamwambia sasa hizo pesa asubuhi nawaingizia kwenye akaunti yenu, nikawaachia iko laptop fulani Lenovo. Nikaachana nao hivyo. Sasa asubuhi saa 4 hivi nafikiri nipo katika boti narudi, nipo kwenye boti narudi. Naona simu za kishambenga shambenga tuseme. Maana mtu hajui hata jinsi gani watu wenzake wanaofanyaga kazi. Wewe kama mwandishi wa habari pengine umeshindwa kumwarifu mtu siku moja kabla, lakini hata masaa mawili yanatosha sana kumwandaa mtu. Yeah. Alafu mimi sio mtu wa kiki. Yeah. Mimi sipendi kiki, mimi nainamia tu daftari. Yeah. Nasikia sijui umepata nini hivi, nikamwambia wewe kwanza nani? Oh, mimi sijui mtangazaji kutoka radio fulani. Nikamwambia nyinyi kumbe nyinyi wajinga. Naomba tunasikia hapo kuna watu wengine sio wanaume kamili. Kweli mna mambo ya kike. Hivyo utampigiaje simu kwambia eti uko online, uko on air, sio on air. On air unafikiri kila mtu anakusikiliza wewe muda wote?
Mwandishi habari nani walikupiga simu?
Anajijua mwenyewe. Siku hiyo walichukua hicho kipande wakakipiga kutwa nzima.
Tuwataje mzee wangu.
Ona wasanii wetu wanavyotutukana, sijui nini na nini. Before mimi najua kwamba hatuendi sawa. Kwa hiyo mimi sikuona kwamba ni sababu. Yeah, na nimekuwa na mazoea ya kutomjibu mtu kwenye ugomvi au kwenye tatizo. Yeah, ndio siku ya kuzima kwangu simu.
Kuanzia hapo ukajiona unashuka kimuziki.
Mimi sijawahi kushuka kimuziki kwa sababu ya fitna ya mtu. Tunajua kwamba hizo redio zao, televisheni zao zilianzia kwenye chumba kimoja cha kupanga. Yeah, mpaka sasa pesa za wanamuziki ndio zimejenga magorofa ya media zao. Kwa hiyo tunajua hivyo. Sio kitu cha kujadili. Na wapo watu ambao mpaka leo bado ni watumwa tu kule. Yeah. Lakini mimi siko kwa ajili ya hivyo light, nimerudi kwa sababu ya kuwahudumia jamii yangu iliyokuwa imekosa burudani na imekosa mafundisho ambayo nilikuwa nawapa. Yeah.
Ila ukiachana na vyote hivyo, kwa sababu leo tupo na wewe exclusively na tunahitaji kusikia vingi kutoka kwako. Miongoni mwa story ambayo tungependa pia kusikia kutoka kwako ni ile story ya wewe kukamatwa na bangi baada ya kusemekana uliondoka mjini ukarudi kwenu. Kuna hizi fununu ambazo zilikuwepo, umekamatwa na bangi na mapolisi na hali yako mbaya and stuff like that. Labda tuelezee what really went down.
Ukakamatwa na mapuli ya ganja. Ulikuwa unaenda kuuza, ulikuwa unaenda kwenye show.
Walizitazama vibaya, ile ni mchicha mzee.
Unasema?
Walizitazama vibaya, ile ni mchicha. Sasa kama ndio ulivyosikia wewe mapuli ya bangi yakajaa kwenye bonnet ya gari, mbona nipo hapa? Ilikuwa ni mchicha mzee, ile mchicha. Tunakulaga mchicha.
Ule ni mchicha.
Tunakulaga mchicha.
Sema wao wameshazoea mchicha wa kisasa, ule ni mchicha pori.
Kwani unafikiri kuongopea ninavyokuambia ule ni mchicha?
Mchicha ule ulikuwa umetoka nao Kimanzichana, ulikuwa umetoka nao.
Nafikiri yule abiria wangu nilomchukua ndio aliyekuwa na ule mzigo, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Mzigo gani?
Si wa mchicha umesema majani, mapuli,
Mchicha bwaksi.
ganja planta.
Unakumbuka nini?
Tunakumbuka matukio yaliyopita. Nafikiri sio mimi tu, hata hilo ni tukio ambalo nalikumbuka, lakini limepita. Yeah.
Kati ya matukio makubwa ya 20%, ukiacha zile tuzo 5 kwa mkupuo, ili tukio la huu mchicha lili make headline sana.
Ni sawa. Unafikiri Juma Sefu akifanya jambo litavuma au Abdalla Shabani?
Ila jambo akilifanya 20, amelifanya Alikiba, amelifanya Diamond, Harmonize, nani nani, lazima litakuwa ni jambo kubwa. Yeah.
Na ilikuwaje mpaka askari wakawakamata? Yaani ni kwa maana kwamba
Mimi sikukamatwa na askari bwana.
wagambo
Sijakamatwa na migambo wala sijakamatwa na askari.
ulijikamatisha mzee wangu.
Mimi nilifika pale, nimeweka gari kwa sababu pale pako na beria. Wakazungumza na mimi safi, fresh, hamna shida. Lakini sasa kuna watu ambao niliwapita huku, maana nilikuwa na wahi show kweli, nilikuwa niko out of time. Kwa nikawa na wawai. Kuna watu niliwapita kumbe ni watu wa TRA. Lakini vile vile kulikuwa kuna traffic mkubwa mule. Jinsi nilivyokuwa nimewapita na ule mwendo nilikuwa ninatembea wakiwa kwenye cruiser, wakaona hapana, yule mtu ni wa kumfuatilia kujua kwanza anatembeaje vile. Kwa hata pale waliponikuta kwenye beria walikuta mimi tayari nimesharuhusiwa na wanaondoka kwa mbele. Ndio nikasikia bwana kuna watu wanapiga honi wanakuja na cruiser wanakusimamisha. Yeah. Ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo walipofika pale ndio wakasema wewe jamaa ametupita sehemu mpaka tumeshangaa hii ni gari ya aina gani? Hebu kwanza tumchunguze. Wakakuta kuna chupa za bia. Alafu kuangalia pale kwenye skrini kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekwisha muda wake. Kwa hiyo wale watu wa TRA ndio walianza problem hiyo. Alafu ile traffic akasema nyinyi mnawachaje huyu anapita na kati mnaona yuko na ana drive alafu hapa inaonekana kuna chupa ya bia. Ndio wale maaskari sasa wakaona huyu hapa jamaa atakuwa ni mkubwa. Ikabidi ndio wakasema tena itabidi tu hebu fanya hata kusearch maana tulikuwa hatujaona hiyo bia. Ndio hata wakafungua hivi wakutana na mchicha. Yeah.